Raha, furaha, fanaka na baraka tele ziwe kwako na kwangu. Habari za wakati huu mwanamichezo, popote pale ulipo, karibu sana Mpenja TV, sehemu pekee ambapo tunaziponda ponda na kuzizungumza vilivyo habari zote za kimichezo ndani na nje ya mipaka nchi yetu adhimu kabisa ya Tanzania. Miongoni mwa vipindi ambavyo hupaswi kuvikosa basi ni kipindi hiki bwana cha usajili barani Afrika na nyumbani hapa Tanzania, kwani ni vipindi ambavyo vimekuwa vikiburudisha, vikifurahisha na kuteka hisia za watu wengi sana. Hapa mezani Mpenja TV tunazo sajili ambazo zimekamilika mpaka hivi sasa mwanamichezo. Tukianza na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi hii imeweza kumtambulisha kiungo kutoka AS Vita ya DR Congo Fiston Mayele, ambaye akivaa uzi wa kijani na njano hivi sasa kuwawakilisha mabingwa wa kihistoria Young Africans. Hapa mezani ninazo takwimu za Fiston Mayele katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2019 2020. Pia ninazo takwimu zake za 2020 21 katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Amechezaje? Amekuwaje? Fiston Mayele msimu wa 2019 20 amecheza michezo mitano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huku wastani wake wa dakika za kucheza kila mchezo ni 46. Amefanikiwa kufunga goli moja kiungo huyu pasi na kutoa assist, lakini wastani wa kufunga goli katika kila mchezo ni 0.2. Msimu wa 2020-21 Fiston Mayele amecheza michezo sita huku wastani wa kucheza kila mchezo ni dakika 49 akifunga goli moja pasi na assist, lakini pia wastani wa kufunga goli katika kila mchezo ni 0.2. Mwanamichezo, wananchi Dar es Salaam Young Africans hawakuishia hapo, walitambulisha pia mchezaji wao wa pili Yusuf Athmani Kinda huyu kutoka Biashara United ambaye aliwahi kukipiga katika klabu ya Yanga ya chini ya umri wa miaka 20. Pia ni mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania chini ya umri wa miaka 20. Yeye ni mshambuliaji wakati bwana, huyu ni Yusuf Athmani ambaye anatarajia kufanya mambo mengi kabisa katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Maneno haya ameyasema yeye mwenyewe pindi akiojiwa kuhusu maandalizi yake na matarajio yake katika klabu hiyo. Na mchezaji wa tatu mwanamichezo ambaye ametambulishwa rasmi Agosti 3 mwaka 2021 si mwingine ni Heritier Ebenezer Makambo kutoka Horoya Athletic Club ya nchini Guinea. Mwanamichezo, utamu haukuishia hapo, wananchi wamemrejesha bwana Heritier Ebenezer Makambo. Alipoulizwa unatarajia kufanya jambo gani, akasema Makambo ataendeleza pale alipoishia na kufanya kile kitu ambacho amekuwa akikifanya siku zote. Makambovich atarudi kwenye moto wake ule ule. Wacha tusubiri mwanamichezo, tuangalie kipi kitakachojiri. Mwanamichezo, utamu kunoga ndo umezidi kunoga. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam waoka mikate wa Chamazi kule Azam FC nao wametambulisha wachezaji kadhaa baada ya kuwasajili. Wachezaji hao ni Idris Mbombo ambaye ni mshambuliaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliwahi kukipiga aliyekuwa akikipiga El Gouna ya nchini Misri. Katika idara ya kiungo, Azam FC imefanikiwa kuinasa saini ya Mzambia Paul Katema kutoka Red Arrows inayoshiriki ligi kuu nchini Zambia, ambapo kabla ya kutambulishwa kwake Paul Katema, Azam FC waliwatambulisha Edward Charles Manyama kutoka Ruvu Shooting, kutoka Zambia Charles Zulu, Rogers Kola, Kenneth Muguna kutoka Kenya, na Agosti 3 Azam FC wakamtambulisha golikipa mahiri kabisa kutokea KM ya Zanzibar, golikipa wa mpira Ahmed Ali Suleiman Salula. Utamu kunoga ndo unazidi kunoga mwanamichezo, wala haukuishia hapo. Mabingwa wa nchi nao Simba Sports Club wakajibu mapigo mara baada ya kuteka hisia za wanamichezo wengi kabisa kwa kuposti picha ya mnyama Simba akiwa nje ya kibanda. Wengi wakajiuliza kunani? Simba wanataka kufanya nini? Punde tu baadaye wakaposti usajili wao wa kwanza kabisa wa mshambuliaji kutoka Nyasa Big Bullets ya Malawi, ambapo amekipiga kwa mkopo huko kutokea FC Sheriff Tiraspol ya jijini Tiraspol kule Jamhuri ya Moldova. Huyu si mwingine ni Peter Banda ambaye amekuwa akitrendi kabisa katika mitandao ya kijamii bwana. Wekundu wa Msimbazi Simba wakaweza kumtangaza. Lakini pia mwanamichezo, mezani nimekuwekea takwimu za Peter Banda katika michuano ama michezo ya kuwania kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya, na maanisha UEFA Champions League msimu wa 2021. Peter Banda amecheza michezo mitatu, lakini pia amecheza dakika 91. Amepata nafasi ya kucheza michezo yote, lakini hakufunga goli wala kutoa assist katika mechi hizo za ligi ya mabingwa barani Ulaya. Lakini pia ninazo takwimu hapa za Moldovan National Division and Super Cup, yani ligi kuu kule nchini Moldova. Peter Banda amecheza michezo 16 na dakika 520 huku akifunga magoli 5 pasi na kuassist, na wastani wa kufunga goli katika kila mchezo ni 0.3 bwana. Huyo ni Peter Banda mwenye umri wa miaka 20 tu, aliyezaliwa Septemba 22 mwaka 2000. Peter Banda amesaini dili la miaka mitatu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Licha ya hayo mwanamichezo, nakwambia utamu kunoga ndo unazidi kunoga. Kuna kwanza kichwa kisha tuzungumze haya. Zipo tetesi nyingi sana zinazogonga vichwa vya wengi. Ya kwanza mwanamichezo ni ya kiungo mshambuliaji wa Simba, si mwingine ni Luis Jose Miquissone aka Konde Boy, chinga wa Kimsubinya, ambaye anatajwa kuwaniwa na mabingwa wa Afrika na matajiri kabisa nchini Misri. Hawa ni Al Ahly, kwa dau linalotajwa kufika dola 900,000 za Kimarekani, ambapo kwa pesa hizo zikiletwa katika pesa za Kitanzania halali kabisa basi ni sawa na bilioni 2 milioni 87 na elfu 97 na 300. Wote deal Luis Miquissone anasajiliwa kwa pesa hizo bwana. Endapo dili hili likakamilika, basi usajili huu utakuwa ni usajili ghali zaidi kutokea kwa ukanda huu wa CECAFA. Dili hili limekuwa likifananishwa sana na dili la mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania na Fenerbahce ya Uturuki Mbwana Ali Samatta alipotoka TP Mazembe na kujiunga na KRC Genk ya kule Ubelgiji bwana. Dili hilo limekuwa likifananishwa sana kwani pesa ambayo amesajiliwa Mbwana Ali Samatta kutoka TP Mazembe na kujiunga na KRC Genk ni euro 800,000, ambapo kwa pesa halali za Kitanzania ni bilioni 2 milioni mia mbili elfu tisini na tisa na mia moja tisini na mbili. Wote deal hilo lilikuwa ni deal ambalo limegonga ama limeweka rekodi kabisa katika bara hili la Afrika. Hivi sasa kama unavyofahamu mwanamichezo, pesa zinatofautiana thamani kutokana na wakati unavyobadilika. Hivyo hivi sasa dili la Luis Jose Miquissone limetajwa kuwa ni dili ghali zaidi katika ukanda huu. Lakini pia mwanamichezo, zipo tetesi nyingi kabisa ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari sehemu kadha wa kadha. Tetesi hizi ni Ibrahim Ajibu Migomba kurejea Jangwani. Hii imekaaje mwanamichezo? Uta drop comment yako hapa kama wewe ni mwananchi, kama wewe ni mnyama, kama wewe ni Azam FC na timu yoyote ile, basi utaweza ku drop comment yako hapa, umeipokeaje taarifa hii ya matetesi? Lakini pia zipo tetesi zisemazo Jeremia Kasubi wa Prisons kuweza kujiunga na Simba, Khalid Aucho raia wa Uganda kuhamia Jangwani. Haya yote yamekuwa yakiongelewa katika mitandao ya kijamii. Mimi sina lingine la ziada zaidi ya kukutakia utazamaji mwema wa video zinazofuata. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka tokea Mpenja TV. Karibu na kwaheri.